Mwanasiasa anayejipigia debe kama kiongozi anayewajali na kuwatetea Wakenya wa kipato cha chini kupitia kwa kauli mbiu yake ya Hustler Nation. Tangu serikali yake ya Jubilee iliposhinda hatamu ya pili katika uchaguzi mkuu uliopita, Ruto ametembea katika makanisa kote nchini akijipigia debe kama mwokozi pekee wa Wakenya walala hoi, huku akiwasuta wapinzani wake kwa kuwaita matajiri wasioelewa ugumu wa maisha wanaopitia Wakenya mahasla. Hata hivyo, matukio ya hivi majuzi yaliweka wazi utajiri mkubwa wa kiongozi huyo, jambo ambalo limepelekea Ruto kubadilisha mbinu na kujiita sasa hasla tajiri. Waris Kimathi aliweza kutathmini taarifa hiyo.
Wiki iliyopita, taarifa za utajiri mkubwa wa naibu rais William Ruto ziligonga vichwa vya habari na kuzua mijadala na maswali chungu nzima kuhusu maskini na hata utajiri wa mahasla nchini. Ngoma ilianza baada ya idara ya polisi kuondoa maafisa spesheli wa kitengo cha GSU kutoka kwa ulinzi wa naibu rais na badala yake kuleta wale wa kitengo cha utawala cha AP. Wafuasi wake Ruto waliposhinikiza waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na wadau wengine wa usalama kuamrishwa kufika mbele ya kamati ya bunge kueleza sababu za mabadiliko hayo, Waziri Matiang'i alifika tayari kuanika utajiri wa Ruto mbele ya wabunge na nchi nzima. Akitaka kueleza idadi ya maafisa wa polisi wanaompa ulinzi Ruto, Matiang'i alitoa orodha ndefu ya mali ya mamilioni ya pesa anayoyamiliki Ruto, orodha ambayo iliwaacha Wakenya wengi walala hoi vinywa wazi, huku wengine wakishangaa iwapo hasla mkuu William Ruto kweli anaelewa masaibu yao. Matiang'i aliorodhesha mashamba ya Ruto yenye maelfu ya maekari, hoteli za kifahari alizosema zinalindwa usiku na mchana na maafisa wenye bunduki, ndege tano za helikopta na makazi kadhaa ya kibinafsi yenye thamani ya mabilioni ya pesa. Wachanganuzi na wakereketo wa siasa walitaja orodha hiyo ya Matiang'i kama pigo kubwa kwa mikakati ya kisiasa ya Ruto, ambaye kwa miezi mingi sasa amejiwekea taswira kama kiongozi anayezielewa shida na mihangaiko ya Wakenya walalahoi, na kupitia kauli mbiu yake Hustler Nation kujipigia debe kama mwokozi aliyechaguliwa na Mungu kuwaokoa Wakenya kutoka kwa uongozi wa wapinzani wake ambao wamesema ni matajiri au dynasty wenye familia tajiri na ambao hawana maslahi ya Wakenya moyoni. Lakini baada ya orodha ya Matiang'i, Ruto alionekana kubadilisha mwendo wa safari ya uhasla alipokuwa anakutana na baadhi ya wafuasi wake huko Nakuru.
Wamejaribu sana kusema huyu William Ruto si maskini, lakini ni hasla. Na sasa unajua tumekuwa tukishinda tukijaribu kusema hii mambo ya hasla sio vita kati ya maskini na tajiri. Sasa hawa wametusaidia ndio ijulikane wazi, sio lazima ukuwe maskini ndio ukuwe hasla. Hasla is a different thing, na hasla haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hasla, kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukuwe hasla. Hasla ni kumaanisha unaweza kupanda ngazi uende juu.
Ruto alisema asilimia 70 ya mali hayo ni yake, lakini akakana kumiliki asilimia 30. Zaidi alisema Matiang'i hakuorodhesha utajiri wake wote, kwani anamiliki hisa nyingi katika kampuni za Safaricom na Kenya Airways, na pia amefuga kuku wanaompa faida ya shilingi milioni 1.5 kila siku. Tangu alipoanza kujitafutia umaarufu kama kiongozi mwenye mizizi umaskini, Ruto alijihadhari kutotaja kimo cha utajiri wake hadharani, ijapokuwa kila Jumapili ameendelea kutoa mabunda ya pesa kwa makundi ya vijana, wanawake na katika madhabahu ya makanisa. Isitoshe, kwa muda mrefu wapinzani wake walimtaka kiongozi huyo kuweka wazi kiasi cha utajiri wake, ambao wengi walisisitiza ni mkubwa sawa na ule wa wanasiasa wengine aliowasuta kama matajiri wasioelewa wala kujua umaskini.
Hii maneno ni mzuri tu, iko shida gani? Kwa sababu unajua sasa, unajua Mungu, nasikia hiyo lifestyle audit hawakulala siku mbili wakipanga. So unajua saa zingine Mungu anatumia wale watu hawakupendi wakose usingizi wakikufanyia kazi. Ndio mnajua Mungu ni wa ajabu.
Mbinu kuu ya kampeni za Ruto imekuwa ya kuhubiri Injili ya kuwa Wakenya maskini wanafaa kuungana chini yake kupinga wale matajiri ambao wanasema utajiri wao unafilisi Wakenya wa kawaida, lakini sasa anaonekana kubadilisha wimbo huo pole pole.
So ya kwanza wametuondolea vita kati ya watu maskini na tajiri, kwa sababu kama mtu mwenye mali kama mimi anaongoza Hustler Nation, Kwani naweza kuongoza Hustler Nation ni ikuwe vita kati ya watu matajiri na maskini? Si mimi mwenyewe nitaumia? So hiyo tumeondoa. So there is no war between the rich and the poor. Hustler Nation is about something else.
Katika matamshi hapo awali, Ruto amesikika akisema kuwa yeye kama kiongozi alizaliwa kwa familia ya uchochole na bidii yake ndiye iliyomfikisha hapo alipo. Bila uoga, Ruto amemtaja mpinzani wake mkuu Raila Odinga akisema yeye ni tajiri ambaye baba yake alikuwa naibu rais na kuwa Raila haelewi ugumu wa maisha wanaopitia Wakenya wa kawaida. Cheche hizo pia zimeonekana kumlenga Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwanawe rais wa kwanza Jomo Kenyatta, na wapo wanaoamini kuwa injili hiyo ya siasa za matabaka imechangia utengano mchungu uliopo kati ya Rais Kenyatta na naibu wake. Ruto sasa anasema kuwa yeye ni hasla tajiri, kauli inayowaacha mahasla wengi nchini wakijikuna vichwa, wakijiuliza itakuwaje hasla mkuu hakuweka wazi utajiri wake hapo mwanzo kabla ya kurunzi ya Matiang'i kufunua na kuangazia. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.